Haya sasa, yale ambayo ulikuwa tunasema sisi, mnatuona kama wapuuzi, mnatuona kama wajinga, mnatuona kama pumbavu pumbavu, mnatuona kama hatuelewi kitu, hatujui jambo. Unaona bana, ndo hayo yanayotokeeni sasa hivi. Ilikuwa tunasema sawa, wewe Dula Mzalamu, sawa, wewe hapo nani huyu mzee GB 64 sijui, sawa eh? Na wewe hapo Kisugu, sawa, nyinyi chawa, nyinyi ndio mliokuwa mnawapotosha mashabiki wenzenu, nyinyi ndio mlikuwa mnawalinda viongozi wenu wandazimu nyinyi. Kipindi wanafanya upuuzi, nyinyi ndio mnatetea, mnapewa shilingi 50,000 50,000, mnapewa 40,000 40,000, 60,000 60,000, mnasafirishwa bure, afu mnasema kwamba nyinyi unaona mnakata tiketi wenyewe mnaingia uwanjani, mnasafiri mnaenda Arusha, Mwanza, Mbeya. Si kwamba sisi wadau sisi kwa Mzee wa Kilinge hatujui kitu gani. Unaona bwana, tuna contact zote, tuna mambo yote tunayojua ya kwenu nyinyi, mlichokuwa mnafanywa na uongozi, kikao mnakalia wapi, mnakutana wapi, mnafanyeje? Sawa, acheni bla bla, acheni uni, acheni kuwapotosha wenzenu. Sawa, nyinyi ndio mlikuwa mnafanya ujinga wenzenu, mnakimbilia kwenye media, wenzenu wakilaumu nyinyi mnakimbilia kutembea na lungu. Sawa. Kama wewe Dula Mzalamu ushotembea sana na lungu, mpuuzi mkubwa wewe, mpumbavu. Kama unafikiria kama timu ya baba yako peke yako hiyo au mjomba yako, kwamba watu hawana haki ya kusema au watu hawana haki ya kusema ujinga ambao unaofanyika. Unatembea na lungu, yani mtu kanunua jezi kwa hela yake shilingi 35,000, 45,000, wewe unatembea na lungu beja manzi kwa ajili tu mtu asiongee na media. Sasa leo kiko wapi? Na upuuzi wako leo kiko wapi sasa? Sawa. Mmefanya ujinga sana, mmefanya upuuzi sana, mmefanya upumbavu sana. Mnaona bwana, yametokeni puani na bado hii game mimi nishosema, nilisema juzi kushinda kwenu nyinyi ni sare ya magoli kwa magoli. Kwa sababu kitendo mlichotufanyia sisi, wewe na ndugu yako Azamu, kutufanyia ujinga kama ule na ambayo wakuwapokea Mamelodi hapa na kuwalaza kila sehemu na kuwaonyesha njia zote na kufanya vitu vyote. Usifikirie wana Yanga sisi hatujui. Watu wamekaa kimya tu. Sasa basi nilichokuambieni, tumerudi South Africa na ligi inaendelea hapa na mambo yanaendelea hapa. Nilimwekeni ahadi kitu kimoja tu, ambao mkae mmejua mjajua kwamba tulimwekeni ahadi. Sasa ngadu kwa ngadu, na bado mtaharibikiwa sana. Nyinyi tatizo sio Tageni, tatizo sio huyo Mangungu, tatizo sio huyo nani, tatizo huyo Mo ndo tatizo lenu. Yaani nyinyi mtoeni Mo alafu mjue sasa. Unaona kama mkae sawa. Nyinyi ndo tatizo huyo. Huyo ndo anayegharimu vitu vyote. Na nyinyi mashabiki ndio mnamtetea sana, mnaona kama huyo ndo mume sijui yani. Kwamba ukimwacha mume huyo wewe huwezi kuolewa sehemu nyingine. Acha huyo mume ukaolewe sehemu nyingine, unaweza ukapata maisha safi tu kushinda hayo. Si mbona tulimwacha Manji? Si tumemwacha Manji. Unaona bwana, sasa hivi tuko safi na tunatalii na tuko vizuri, tunakula tunanenepa. Shabiki wa Yanga wote duniani ana akili kuliko nyinyi madunduka. Mnatetea uongozi wenu ambao unafanya vitu vya hovyo, vitu vya nini. Nimwambie toka mwanzo, mashabiki wa Simba inabidi muende Milembe mkakae. Nyewe kama mnabishabisha tu, kama mnaongeongea tu, unaona bana. Sasa mimi nakwambia jambo moja tu. Nalosema mimi jambo moja. Mashabiki ndio mnaodidimiza timu yenu kwa sababu hamtaki kusema ukweli, na ukweli ndio mnaujua. Yaani ukweli nyinyi mnaujua vizuri tu. Unaona bana, kina Dola Nzalamu, kina Kisugu sijui na nani, wanamtumieni sana viongozi. Ukweli mnaujua. Mnajifanya kuandamana nje huku, alafu baadaye mkiitwa na Mo akija, anamuiteni, mnaweka kikao, mnakaa. Unaona bana, Kwa maana tunaendelea pale tulipoishia. Tatizo la Simba sio Tageni. Tatizo sio Mangungu. Tatizo sio nani. Tatizo mimi nakwambieni ni mfumo wenu mlioweka ambao mnaokumbatia. Unajua watu wote nyinyi yani mnataki uongozi wenu bila kujua tatizo. Na filiali kuna wadau wakubwa wakubwa hapo, tatizo mnalijua vizuri tu. Na tatizo mnalijua ni nini ambao chanzo na tatizo nini mnajua. Ila mnapotosha mashabiki wenzenu madunduka ambao siojielewa na wasioelewa. Ndio tatizo lenu hilo. Tatizo hapo ambao iliokuwepo ni Mo. Hilo mmetaka, hamjakubali, mmependa, hamjapenda, yeye ndo aloleta upuuzi. Mo ya sasa hivi anachukua pesa zake tu kile zinazoingia Simba yeye anachukua. Alafu anachofanya kama kizungumkuti. Mo sio sasa hivi anatoa hela, mimi nakwambieni. Sawa, Mo hatoi hela. Hela zinazoingia Mo sasa hivi analipa, anachukua deni lake ambao aliokuwa anamkopesheni nyinyi. Sawa. Hiyo anatangazieni kwenye mkutano kama katoa bilioni 3, kumbe hajatoa. Ila viongozi wenu wanashindwa kumwambieni ukweli kwa sababu wanalinda brandi.
Hiyo nakwambia ni mimi. Mimi na akili timamu na niko sawa sawa na nina ushahidi kila kitu. Sisi tuna watu katika Simba hiyo hiyo, kuna watu ambao wapo wanatupenyeshea vitu vidogo vidogo ili tuongee sisi. Na sisi hatuongei kwa sababu ya mapenzi ya kuipenda sana Yanga tunaiponda Simba, hapana. Tunataka mpira Tanzania ukue, uondoke kwenye chupli chupli. Unajua Wahindi wengi wababaishaji, nyinyi hamtaki kukubali tu. Sisi wenyewe tumetabika sana kwa Manji. Mimi sitaki kumvunja heshima. Mimi mnajua Mzee Kilinge, mimi yangu sina mama. Sitaki kumvunja heshima Manji. Kuna watu wanaweza kaona Manji katuvusha sehemu, katuvusha sehemu. Fikirieni. Sawa, Champion League tumecheza, yani tumecheza baada ya miaka mingapi? Na yani hii kafi tumecheza baada ya miaka mingapi? Kipindi cha Manji, hebu niambieni nyinyi. Sawa, mnaweza kusema kwamba Mzee wa Kilinge unamponda sana Manji. Mimi namponda Muhindi. Wahindi wababishaji, Wahindi watapeli, Wahindi wezi. Sawa. Nyinyi mnashindwa kusikia kwenye mkutano pale. Kwa mfano alivyokaongea sisi Kikwete. Kuna mtu alipiga simu kwamba timu nataka nani kodi. Haya, fikirieni Muhindi huyo. Alikuwa nani? Alikuwa nani yule? Alikuwa Mswahili. Kwa maana hiyo kitu ambacho kilichokuwepo, mimi ninachomwambieni kitu kimoja tu ambacho kilichokuwepo. Muhindi sio mtu, Muhindi mbabaishaji, Muhindi ni tapeli, Muhindi anataka apate yeye tu. Mpira ni gharama na mpira yani mpira, tafasiria mpira kwanza lazima upate hasara kweli kweli, lakini huyu hao Wahindi wanataka wavune wao tu. Sasa nyinyi mnamwegemea sana Tageni, mnamwegemea sana Mo, nani huyu nani Mangungu. Tatizo sio wao. Haya, Mangungu hayupo huko, haendi kokote. Haya, mnasemaje? Fikiria timu baada ya kutoka kule nani Misri, Tageni kapanda ndege kaenda wapi? Dubai, ndo aliko nani? Aliko Mo. Sasa lazima hivi vitu nyinyi mvijue wana Simba. Sio mnakaa tu mnabuluzwa buluzwa na kuwasikiliza kina Kisugu, kina Kisugu wenzenu wanapewa pesa, wanapewa 200 200, unaona? Au kina Dula Mzalamu hao wanapewa hela, jezi hao wanunui hao, jezi hao wanapewa nyingi tu. Kila kitu hao wanapewa hao. Kama atanunua jezi atanunua moja tu kwa kuonekana onekane, lakini jezi nyingi wanapewa. Kila kitu wanapewa. Nyinyi ndio mnanunua, ndio mnaenda uwanjani kwa hela zenu. Hao wenzenu hao wanawekewa viti free, wanapewa tiketi free. Kila kitu kwanza kinaanza kuwafikia wao kwa sababu ndio wana mdomo mdomo sana tatarila ya kuongeongea. Sasa nyinyi hamtaki kuyasikiliza hayo, hamtaki kufuata upekupeku, ndio yale mwanzo. Sisi tulikuwa tunamwambieni moja eka bilioni 20, mnasema kaweka. Unaona ukizungumkuti. Sasa kuna watu wamuingizeni mkenge, sio hao. Mimi Mzee wa Kilinge nakwambieni, wapo watu huko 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 huko, viongozi wa juu kabisa katika nchi hii, wapo wale muingizeni mkenge katika hiyo vikao vyao vya mabadiliko, ili kipindi kile kuifinya Yanga. Wanaifinya Yanga wao kwa madarakani, wanajua wanajiweza kila kitu, kila idara wako wao, kila sehemu wanapitisha vitu tu. Unafikiri walikuwa wanapitisha na nani kama sio hao upande huko wa juu huko serikali? Nyinyi mnataka muone kwamba hawa wawili hawa ndio hawana maana. Sio wawili hawa na maana, Mo na wale ndio hawana maana. Wale mnaona kwamba ndio wenzenu wale wakubwa kabisa wale, mnaona kwamba ndio wenzenu hawana maana na huyu Mo wao. Na sasa nyinyi kaeni tu na ujinga ujinga wenu na upumbavu upumbavu wenu na upuuzi upuuzi, sisi tunamwacheni hivyo. Sisi tunamwacheni hivyo. Nyinyi kusema ukweli hamtaki. Mtu akisema ukweli mnamfuata na lungu. Dula Mzalamu kamfuata mtu na lungu pale Chamazi pale. Huo si upumbavu?
Oya, kimazingira ni hapa nyendo sheja, si unajua bwana.
Kila ramani ya mjengo ndo hii.
Ya hapa nyeti tikeli mwana.
Ngoa mimi naingia ndani. Mimi nachukua kideo, mimi nachota na maisha unajua.
Wanaongea sana mwanangu, zama ndani yani. Iweke hapa chini baba.
Ndugu zangu, kulikoni? Tutakuja kufa bure. Kwa sasa usalama wa nyumba zetu, ofisi zetu pamoja na sehemu zetu za biashara upo mikononi mwa simu za kiganjani kwetu. Kwa huduma tulioletewa na Mashwishi ndo suluhisho, hakuna tena kupata tabu. Mashwishi wanakupa 100% ya usalama wa kukufungia CCTV kamera ambayo unaweza kuunganisha na simu yako ya mkononi. Hapo sasa utajionea kila kitu. Na cha ajabu sasa, wapo nchi nzima. Huduma zao sawasawa na bure na wanakufikia popote ulipo. E bwana, rudisha ndani laptop yangu. Rudisha.
Ndiyo, Mashwishi ndiyo sehemu salama kwa huduma yako. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 06 84 18 15 77 au 06 59 13 48 03. Mashwishi ndiyo sehemu salama, usalama wako upo kiganjani mwetu.